Oya boy. Oya ndo niko njiani ndo nakuja hapa mwanangu. Afu vipi mzee, mbona unapenda kunifuatilia wewe? Yaani kila mtaa ukata leo upo vipi?
Usinikolomee mimi, usinitishe.
Isikutishe.
Wewe unanijua mimi?
Mimi mwenyewe unanijua wewe ni nani mimi? Unanijua mimi mwenyewe nani?
Wewe nani wewe kwenda usinitishe. Wewe
Mimi ndio muuni kushinda hata wewe yani. Wewe ni boya tu kwangu mimi, utaniambia nini wewe?
mimi mwenyewe ni muni mpya, kama ulikuwa hujui sana. Nitakumaliza wewe, unijui vizuri. Mimi nimepinda. Sikia, nipe 30 hapo chapo.
Oya. Unifahamu wewe. Nitakuumiza ujue.
Unatoa utoe?
Wewe boya ni nani usisini kienyeji tu?
Aha, wewe ngoja. Unatoa hela utoe? Ah?
Ah, sikiliza, sio kama hivyo mzee wangu.
Ah, nipe 30 chapo hapo. Changamka.
30,000 sina hapa mzee wangu.
Una nini?
Na simu tu hapa kiswaswadu.
Nipe hiyo hiyo, nipe. Fanya haraka, changamka.
Mimi na kiswaswadu tu hapa.
Ah, tembea. Tembea sije kumaliza baba, hii ni yenyewe. Usilete masiara, nitakupasua kichwa, unaona hii? Hii yenyewe. Akimbia. Shamba moja, jita muuni afu hana tamia.
Halo, Adela hapa. Sasa si unajua nilikuomba ile 30,000 lakini mpaka sasa hivi naona kimya. Si nilikwambia na shida nayo ya muhimu sana. Jamani, kesho tena? Umenilostisha. Basi sawa, basi usiwe Mswahili, kama ni kesho ni kesho kweli. Basi sawa, sikiza sasa nikwambie, kesho usinipigie simu. Mimi ndo nitakaye kupigia afu nitakwambia tukutane wapi ili unipatie hiyo hela. Sawa. Haya, sawa baby, nakupenda eh. Haya, haya bye. Haya. Jamani, mzee wa bandari hatari.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu, kwa hiyo naomba usiniangushe.
Mbona huu mtihani? Mi nitaweza kweli?
Na kwa nini usiweze? Wewe unaona kabisa hali ya nyumbani kwetu sio shwari ndugu yangu. Au unategemea nini?
Sawa, mi napenda kula kula, lakini kwa hili yaani najikuta moyo wangu unaogopa.
Unaogopa? Hapa hakuna kuogopa. Hii ni sawasawa na imla, lazima uende na spidi ya msomaji. Hasa unategemea ukiogopa, familia yetu inaishije? Eh? Kila siku tutakuwa ni watu wa kuombaomba tu. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Inatakiwa ufanye.
Tajitahidi, lakini yaani na hofu.
Utajitahidi? Sema utafanya. Baada ya mazungumzo haya sihitaji mjadala mwingine. Wewe nenda, mimi nakusubiri hapa.
Sawa.
Mbona umekuja wangu wangu uso unatetemeka? Ueleweki vipi?
Shem, kuna mambo tu yameingiliana. Yaani Maua anaumwa.
Maua anaumwa? Anaumwa nini?
Ugonjwa tu wa kawaida, ana kahoma fulani. Yaani anachemka tu, anakuwa wa moto, mara saa nyingine anakuwa wa baridi.
Shemeji, mbona sijakuelewa? Anakuwa baridi, anakuwa moto, amekuwa barafu au askrimu? Eh? Hebu naomba unieleze vizuri kwanza. Kwa sasa vipi, yuko hospitali ama yuko nyumbani? Na kama yuko hospitali twende tukamuone basi.
Shem jamani, yupo nyumbani. Mimi alikuwa ameniagiza nijie hela ya dawa.
Ujira dawa.
Ndio.
Shilingi ngapi sasa?
Mimi nadhani itahitajika 5,000 tu.
Shemeji, unasemaje? 5,000 itamsaidia nini hapa nado? Wewe niambie kama kuna mtu kamzingua niambie. Twende tukauane naye. Na wewe unajua kabisa kama jinsi gani mimi ninavyompenda Maua. Eh? Na hata wewe jinsi gani mimi ninavyokupendeni nyinyi shemeji zangu. Mtu yote akikuzingua niambie niishi naye.
Uishi naye na dadangu je?
Shemeji vipi wewe? Mbona kwa kama Mswahili? Sijamaanisha kwamba kuishi naye kama ninavyoishi naye na dada yako. Namaanisha kwamba nitaishi naye, nitamzingua kishenzi katika maisha yake. Hata nisahau mimi.
Kumbe ungenyosha maelezo shemeji.
Unajua jinsi gani ninavyompenda Maua? Kama kuna mtu kamzingua niambie. Niambie kabisa nielewe.
Sawa, nilikuwa sijakuelewa shem.
Sasa sikiliza shemeji, kutokana hapa nipo hapa sina hela ndogo. Sawa? Hela yangu yote iko kwenye simu. Twende kwa wakala pale tukatoe hela.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mtu. Shemeji vipi bwana? Unaona kunichanganya eh?
Walisema ni kama milioni 50. Kwa hiyo mume wangu, mi nikaona ni bora nichukue kwa manufaa ya watoto wetu baadaye. Au unasemaje mume wangu?
Ah, hivi dada ya kazi yuko wapi? Maana toka nimerudi hapa sijamuona. Nimezunguka, nimeingia ndani, nimeingia chooni, nimerudi, nimezunguka ndani huko, nimekaa sebuleni, lakini sijamuona. Yuko wapi?
Mume wangu, hasa dada wa kazi wa nini tena hapa? Wakati hapa tunaongelea jambo la msingi.
Jambo la msingi ndio hilo sasa. Kuhusu dada wa kazi. Mimi namuulizia dada wa kazi hapa. Kuna jambo la msingi lingine lipi hapa? Neno unaloongea mimi mume wako ndio natakiwa ulisikilize, ndio neno kubwa bora kuliko maneno mengine yote unayozungumza wewe. Nazungumzia habari ya dada wa kazi hapa. Lazima nimzungumzie kwa sababu mimi ndio bosi wake. Atamzungumzia nani? Nimekuuliza dada wa kazi yuko wapi? Ndio jibu unipe.
Atakuwa yupo chumbani kwake amepumzika. Amefanya kazi nyingi, amechoka, kwa hiyo nimemwambia apumzike, yuko ndani kwake.
Amepumzika? Yaani amekuja hapa kupumzika? Na wewe umemwacha kabisa amepumzika. Hapa hajakuja kupumzika hapa. Hapa amekuja kufanya kazi. Hajakuja kula samaki hapa, wali hapa, chips si kuku. Kuku wa kwetu. Yeye unakuja kumwacha hapa anapumzikia nini? Ajitume, apate vyake.
Yuko sehemu gani? Chumbani au?
Ndiyo, yupo ndani.
Cheki unavuta domo lako. Yaani maneno yako, maneno ya mume wako uyafuate, unajifuatisha wewe. Kweli analalia godoro langu la 5 kwa 2. Godoro la kishua. Wewe umemwacha. Bloody hell. Namfuata huko huko chumbani. Namfuata huko huko chumbani na kitakachotokea huko akikuhusu. Usije.
Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, kugeuka paka kawaida, na anavowatesa yani manjegeka. Mchawi dada wa kazi kiboko, mchawi, yani usiku anatutesa mchawi.
Nimefanikiwa lakini kwa mbinde. Ana maswali. Hey.
Nilikwambia. Unaona mpango wangu? Ehe, amekupa shilingi ngapi?
Sio mchezo, kanipa 5,000.
5,000? Yaani kabisa unacheka eti kakupa 5,000. Hivi una akili wewe? Kwani umemwambiaje?
Nilimwambia unaumwa homa, akaniuliza uko wapi, nikamwambia uko nyumbani, akaniuliza kwa hiyo hapo shida nini? Nikamwambia shida dawa. Sasa mimi hapo kosa langu nini?
Wewe kweli ni mwewe. Kwa hiyo tuliongea hivyo. Mimi si nilikwambia mwambie nipo hospitali nimelazwa mahututi. Sasa hiyo 5,000 inatusaidia nini? Au ungemwambia nipo hospitali nimelazwa angekupa hata kwenye 50,000 kupanda juu. Ah, hiyo 5,000 inatusaidia nini? Yaani wewe kweli wewe. Yaani unapenda kula lakini kuongea huwezi, huwezi, huwezi.
Yaani tatizo mimi mwenzako siwezi kuongopa. Nimefika pale kanikazia macho. Mimi nimeshindwa kuongea uongo, nikajikuta tu nalopoka ukweli.
Kwa hiyo ukweli umeongea ukweli wewe hapo. Wewe hapo umeona umeongea ukweli. Mimi naumwa. Naumwa mimi. Sasa utakula jeuri yako, mimi naondoka na kuacha hapa hapa na akili kusogea.
Sasa unaenda wapi?
Niache.
Adela.
Abe bosi.
Subiri kidogo.
Bosi.
Kijana wangu wa kazi. Vipi kwema?
Kwema bosi.
Naona una enjoy kwenye kitanda changu cha 5 kwa 2.
Ndio bosi, nimepumzika.
Nimepumzika. Ah, sawa, unajua Adela nikwambie kitu. Subiri kidogo. Na hakiki kidogo. Unajua, umesikia? Unatakiwa uenjoy, unatakiwa upumzike. Unaelewa vizuri? Mimi nilikuwa nakuulizia hapa nikamwambia mke wangu, Adela hajapumzika, anafanya kazi sana, anatakiwa apumzike. Au unaionaje ukipumzika?
Hamna shida bosi, au labda kuna kazi nyingine ulikuwa unataka kunipa?
Ah, no, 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 no. Hakuna kazi. Unaelewa? Hapa nyumbani kama kwako, unaelewa vizuri? Yaani tukiachana na mke wangu, wewe ni mtu wa pili mwenye nafasi kwenye hii nyumba. Unaelewa vizuri? Unatakiwa ufanye kazi kwa muda wako, upumzike, kuna muda unajipangia mwenyewe, unaongea na mama yako unamwambia tupeane zamu katika kazi.
Bosi bwana.
Ah.
Hamna, mbona unafika mbali bosi.
Ah, hamna, sifiki mbali, sifiki mbali. Sasa nataka kuambia kitu kimoja. Unajua kama wewe ni mzuri sana. Adela, wewe ni mzuri sana. Na mimi mama yako alivyokuleta hapa, nikasema huyu ndio mfanyakazi ambaye mimi namtaka hapa. Kwa sababu rangi yako na mama yako mmeendana. Umeelewa vizuri? Adela, mimi najua kabisa kwamba wewe umekuwa, wewe ni mtu mzima, umeshavuka umri wa miaka 18. Sasa hivi unacheza kama 19, 20, 21 hivi. Umeelewa vizuri eh? Lakini wewe ni binti mzuri sana, eh? Unatakiwa uwe na mwanaume kama mimi. Eh? Sio kidogo.
Bosi, mbona sikuelewi?
Ah, hamna kawaida, umesikia? Ah, najaribu tu kuangalia mlango kwa sababu unafunga fungua chooni kidogo umeelewa. Sasa baadaye nataka nije, sawa eh? Kuna jambo kidogo nyeti tuzungumze. Nitakuja kati ya saa 8 usiku, saa 9 au saa 7 hivi. Umeelewa vizuri? Nitakuja hapa, kuna jambo fulani nataka tujadili. Najua nikijadili na wewe, nikijadiliana na wewe hivi hivi kabla mama yako hajalala kidogo itakuwa changamoto. Lazima tujadilie wakati ambao mama yako kashalala, tunazungumza mimi na wewe. Na kitu usichokijua kutoa wasiwasi. Mama yako muda wa saa 7 na saa 8 huwa analala kama pono. Hata ukimtikisa hivi hatikisiki kabisa. Kwa hiyo majira hayo mimi nitakuja. Tutajadiliana vitu vya msingi. Eh?
Hapana bosi.
Usikatae, usikatae. Usikatae, mimi bosi wako. Una haki ya kukataa, mimi ndio bosi. Hakuna cha lakini hapo. Jiandae saa 8 usiku nakuja, sawa? Adela, najua ushakubali.
Sawa.
Umeona? Mwanamke jasiri na mwenye kujielewa hawezi kukataa jambo kwa bosi wake. Umeona kusema sawa? Sasa baadaye nitakuja, eh? Sio kidogo. Naenda sasa, sawa Adela, eh?
Sawa.
Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, ugeuka paka kawaida, na anavowatesa yani manjegeka. Chawi na wakazi kiboko, chawi yani usiku anatutesa, chawi mtani kote wamemchoka, chawi na wakazi kiboko.